Basi.
Tunaye Najma Suleiman, karibu sana Najma.
Ndio.
Kwa kusema hivi bila shaka tunaalikwa sasa hivi tukitoka hapa kwenye Maulid pamoja na Musa Kambaya.
Asante.
Karibu Musa.
Asante.
Tumefurahi kuwa na wewe. Hawa ni vijana ambao katika safari ya maisha yao na wamepitia mambo mengi, lakini kila mtu ambaye anafanya makosa yake na anajisahihisha. Kwa hiyo tutafahamu juu ya safari yake. Mtaalamu wetu ni Mangolanga Shagembe. Huyu ni rais wa Chama cha Wanasaikolojia Tanzania na mhadhiri kutoka UDSM. Karibu sana.
Asante sana Messi.
Tumefurahi kuwa na wewe. Sasa leo kwa pamoja sisi pamoja na wewe tunasikiliza safari za ndugu zetu hapa, alafu wewe utakuja kudadavua kwa jamii kuona mustakabali tunaendaje vizuri kabisa.
Nimefurahi pia kuwepo hapa. Ndio. Kabisa.
Karibuni sana katika Hello Weekend. Kwa kuanza, ladies first, eh?
Yeah, kabisa.
Tuanze na Najma. Mtazamaji anatamani kufahamu kwa nini Najma leo yupo hapa studio za Azam TV katika kipindi hiki, katika hii sehemu ambayo huwa tunashirikishana kwenye mikasa yetu ya maisha. Wewe ni nini kilitokea katika maisha yako hadi leo tunakuona hapa katika studio zetu?
Okay, asante.
Na unaruhusiwa pia kujitambulisha kwa vizuri kabisa.
Okay, sawa. Mi naitwa Najma Yusuf Suleiman. Kiukweli siku ya leo niko na furaha kwanza kuweza kuwepo mahali hapa.
Hata sisi tuna furaha pia.
Kuwa nawe.
Mimi nilikuwa mwanga wa dawa za kulevya. Nilikuwa mwanga wa dawa za kulevya. Nilianza kutumia dawa za kulevya tangia 2018. Na sikuanza tu kwa moja kwa moja katika madawa. Nilianza katika bangi. Na kilichoniingiza huko ni makundi. Kingine nilikuwa sisikii. Nilikuwa nikiambiwa na familia yangu kwamba hawa marafiki sio wazuri, mimi ndo nilikuwa nawang'ang'ania wale marafiki. Ya kiukweli nikajikuta navuta bangi. Nimeendelea hivyo hivyo kuvuta bangi. Nikapata boyfriend ambaye anatumia madawa ya kulevya. Lakini hapo before nilikuwa sijui kama anatumia madawa. Nilikuwa najua anatumia bangi tu kama kawaida. Kiukweli siku ya kwanza nilivyovuta ile bangi yake, nilitapika sana kwa sababu nilikuwa sijui kwamba kachanganya na dawa za kulevya. Nikajikuta nimeingia mazima mazima. Na nilikuwa nikijitahidi nikivuta ile bangi yangu ya kawaida, maumivu makali. Lakini nikienda nikimwambia tengeneza basi ile bangi yako tunaovutaga, nikivuta ile bangi yake napona. Yaani mwili unakuwa viungo haviumi, nakuwa niko fresh. Basi siku ya siku nikaja kugundua kwamba yale madawa, lakini nilivyokuja kugundua nilikuwa nashindwa kutoka. Na kwa sababu nilikuwa nikivuta najisikia lala. La, si unajua no stress, hata mtu akiniuzi mimi sina habari. Nyumbani nikiambiwa Najma siku hizi umejiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, mimi nakataa, nasema bwana mimi navuta unga tu. Nilikuwa najua napunguza tatizo, kumbe nazidisha tatizo.
Tatizo.
Tumeendelea hivyo hivyo, na bahati nzuri yule mwanaume akawa amenioa. Wote tunatumia. Tumeendaenda hivyo hivyo tunavuta nini. Familia ikawa haitaki niwe naye, vagalanti, ikabidi nitengane na yule mwanaume sasa tena. Na nilitengana naye kutokana na nini? Nimeona sasa naye anaanza kunipangia ile starehe. Ananiambia siku hizi utakuwa unavuta vitano wakati mimi nishazoea kuvuta 10. Kaona huyu vipi mbona ananibana? Nikaamua nijikatae niachane naye. Na hapo kabla sijaachana na yule mwanaume nilipata ujauzito, nikawa na mtoto. Kwa hiyo na ule uteja wangu nilikuwa nashindwa kumkea vizuri yule mwanangu. Akajikuta siku ya kwamba, siku ya mwisho, siku ya siku nimenyang'anywa yule mtoto. Kwa hiyo mimi gari likawa barabarani, mpela mpela. Nikawa na aso sasa na uraibu wangu. Nimeaso hivyo hivyo, nikakimbia nyumbani. Kaona nyumbani hapana dili, nikajikuta niko mageto. Nimeenda hivyo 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 mageto, nikajikuta sasa hata kule mageto yenyewe washikaji sasa hawataki. Sina hela, siwapelekei kazi kete ya kuvuta, kama unataka kulala kwangu basi ninunulie vidude ulale. Sina pa kulala. Nikajikuta sasa geto nimefukuzwa, nipo nje nalala kwenye maboksi. Nimeendaenda ndo hivyo. Nimeendaenda nikajikuta sasa nitafanya nini? Sina hela ya maponaji. Kiukweli nikajikuta naingia lodi. Na mimi naenda kudanga.
ili niweze kupata hela. Na ile ilikuwa sio akili yangu, sababu madawa yalikuwa yananipelekesha yani. Yakiniambia Najma kaibe, mimi naenda naiba. Najma kadanganye, naenda nadanganya. Najma kafanya hivi, naenda nafanya hivi. Kwa hiyo siku ya siku nikajikuta ndo nimedondokea pua kabisa, kwamba nilikuwa nikipita taa hapo yani ule upepo ukija ukinipuliza mimi chali. Nilizoofu yani. Lakini siku ya leo niko na shukrani sana na Mwenyezi Mungu. Afu niko na shukrani na umoja ambao ulinisaidia MRC Sober House.
Amina sana.
Kwa sababu bila wao mimi sijui ningekuwaje, kwa sababu nilikata tamaa kabisa.
Amina, amina. Amina sana.
Asante.
Nasema amina sana hapo uliposema leo uko na shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Hakika ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kweli David, na tunatamani kujua, watu wanatamani kujua maisha yake kabla alikuwaje, lakini tufahamu sasa na kwa upande wa Musa.
Ndio. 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 Musa.
Karibu na una nafasi ya kujitambulisha mtazamaji kwa uzuri kabisa. Tuambie na wewe ni nini ambacho kilitokea katika maisha yako tunakuona hapa.
Mimi kwa jina naitwa Musa Abdalla Kambaya na mimi nimepitia katika maisha ya matumizi ya madawa kulevya. Nimevuta madawa si chini ya miaka 13. Kipindi cha utumiaji wangu sikuanza moja kwa moja kwa unga. Nilianza na bange, kaenda pombe, bange, pombe, bange, nikajikuta sipati ile stimu ya kutosha, nikajiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya. Babangu mimi alinilea katika maadili mema kabisa ya Kiislamu. Familia yangu yote ipo katika maadili mema kabisa ya Kiislamu. Mimi peke yangu ndio ambaye nilikuwa mfano mbaya kwao. Nilivyojiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya, ilifikia hatua kawa nawatia aibu familia. Ilifikia hatua nilikuwa na mtoto wa kwanza nilipata, nilikuwa na mwanamke, nikapata mtoto wa pili, kufika miezi 6 nikaweza kususiwa na yule mwanamke mtoto. Nikawa nazunguka naye yule mtoto kama mtaji, sababu nilikuwa ni mwenda azimu. Mtoto nikanyang'anywa.
Kama mtaji unamaanisha ulikuwa unamtumia mtoto kuomba pesa kwa watu.
Ilifikia hatua nikakata kamba nyumbani, yani nikaondoka nyumbani kwa sababu tayari nilikuwa hapo nishawadhuru sana, nishawaibia sana, kiasi ya kwamba walikuwa hawanitaki. Kila nikionekana mimi nawindwa. Hamna kitu ambacho sitaweza kusahau. Kipindi tupo nyumbani Mbagala pale, katika hiyo nyumba tumelala mimi na babangu tu. Babangu marehemu Mzee Kambaya ananiambia, mwanangu, kuna kitu kinapanda kinashuka, nahisi maumivu makali. Kwa sababu mtumiaji wa madawa hapendi maumivu. Akipata maumivu, hisia ya maumivu, anakwenda kuikandamizia na kilewesho ambacho anatumia. Basi mimi niliweza kuamsha wadogo zangu tu nyumba ya pili, mimi nikaenda zangu kutumia madawa kulevya. Uweza mimi nimerudi nimemkuta marehemu babangu amefariki. Kwa hiyo inaniuma sana kwa sababu siwezi kujua alitaka kuniambia nini. Ni njia ambazo, asante sana, njia ambazo siku ya leo napokuwa nakumbuka na kuwa napata maumivu, lakini no matter what, haijalishi, kwa sababu vitu ambavyo tayari vimeshapita, na nilikuwa si mimi, nilikuwa mwenda wazimu, nilikuwa sina ufahamu wala utimamu.
Pole sana.
Ilifikia hatua mwanangu akiniona nimeenda kwa bibi yake ananiwinda, nakaa na mimi karibu. Mtu mwingine anaweza akasema ni mapenzi, kumbe ananilinda nisiibe nikamtia hasara bibi yake.
Kwa hiyo unafikia hatua unaenda kuiba nyumbani.
Kwa sababu unakuta njia zinakaa nje. Na mwingine unapiga debe, hela haitoshi. Nasikia rosto, mwili unalazimisha utumie. Sasa napeleka kwenye akili, naangazia wapi nitapata. Anakuleta ubinafsi, ile roho mbaya, unasema ngoja nikamwibie mamangu. Wakati huo mamangu ni mjane, wadogo zangu wanahangaika wamsaidie mama, mimi kaka yao nakwenda na mdhuru mama. Umeona? Nafikia hatua kikao cha familia kimekaa, kuna harusi pengine ya dada ya nani, Katika kamati zile, mdogo wangu wangapi atapewa kamati, si wewe kamati ya wageni, wewe kamati ya fedha, wewe kamati ya ukumbi nini. Lakini mwisho kabisa wanakaa wanaulizana, sasa kuni tutapata wapi? Wote wananiangalia mimi. Lambo, tutapata wapi kuni? Lakini siumii mimi pale. Pale pale tayari nishaangazia mbinu na njama nipate hela kavuta. Naambia kuni tena nimeona gogo kule lipo, naombeni advance niende kule kwenye nikachukue ile gogo, haina tatizo. Toka mtu pale ananipa ile 10,000, sisubiri hata kufunga kikao wala nini. Mimi nakwenda kwa mzungu kuvuta, na siku ya harusi ya harusi shughuli hakuna cha kuni wala nini, wanaingia tena gharama kwenda kununua kuni. Na hapo kwenye upishi hapo wakiniona mimi tu watu wote wanakaa stand by. Anaweza kaondoka na ndoo, anaweza kaondoka na mafuta, anaweza kaondoka tena mchele wenyewe. Nafikia hatua mimi kunapikwa chakula vizuri nyumbani, pengine labda sambusa hivi, kuku nini nini. Mimi naambia mimi nitakula baadaye. Nafunga mimi vile nampelekea mzungu anipe unga. Kwa sababu mimi mwenyewe niliwatia maradhi paka ndugu zangu. Sababu mimi nilikuwa mraibu na wazazi wangu, familia yangu, wapendwa wangu na waraibu. Tofauti yetu mimi na yeye na wao, wao waraibu wa hisia, mimi mraibu wa kutumia. Lakini wanaoumia zaidi ni wao. Kwa sababu mimi muda mwingine pale ninapokuwa nishatumia na kuwa nishahama katika sayari ya saba huko nipo. Najiona mimi ndio mimi, lakini wale muda wote wanakaa wanafikiria, wanaacha kazi zao. Wanakaa wananifikiria mimi. Wanaumia. Ilifikia hatua nilikwenda kwa mjomba wangu Korogwe, akanifukuza, naye ni marehemu. Nilimwibia sana, ikabidi anifukuze, akanipa nauli nirudi ndani, nikahamia kwa mzungu.
Huyu alikuwa anawauzia.
Muuza unga. Kuhamia kwa mzungu pale, mimi nikawa naenda usiku kule kule kwa mjomba wangu, nabinjuka alfajiri, naiba, naita kwa mzungu. Ilifikia hatua sasa eating bottom, nimegonga mwamba wa kweli. Nimekonda mchafu kunuka. Yaani kiasi ya kwamba kama unapishana na mimi hata kama hujaniona, ili harufu tu unajua kambaya wewe. Sasa nikamwibia na yule mzungu, sasa nikawa naogopa vita ya kiuni.
Utueleweshe kwanza hapo, kwa maana ya mzungu lilikuwa ni jina la utani au ni mzungu kwa asili, ni mtu mweupe?
Mzungu ni muuza unga.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo kwa sababu nilimuibia yule mzungu, yule ni muuni, na wale wateja wanakuwa wanajipendekeza sana kwa mzungu ili wachawa wao.
Ni machawa. Ndio.
Kwa hiyo mimi nikaona hapa ni rahisi zaidi mimi kupatikana na kesi yake itakuwa ya kibaharia. Bora utafutwe na polisi kulikoni nao. Nilitembea kutoka Korogwe mpaka Segera. Sitaisahau hiyo siku. Kufika Segera nikapanda gari, sina nauli, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sikuulizwa nauli mpaka nafika Ubungo. Kufika Ubungo nikamuomba mtu nauli, nikafika mpaka Mbagala. Nafika Mbagala kesho yake siwezi kuamini, mdogo wangu Maulidi Kambala ananifuata ananiambia, bwana uko tayari kwenda soba? Nilimpigia magoti nikamwambia niko tayari sasa hivi. Niligonga mwamba kiasi ya kwamba sasa nimenyanyua mikono. Enough, enough, enough. Kapata nafasi ya kuingia Sober House kwa Nuru Salehe mwaka 1998.
Mwaka gani hapo ndo naingia Sober House kwa mara ya kwanza, ambapo ulikuwa ushatumia madawa kwa miaka 13?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hii imeanza huko miaka 80.
Yeah.
Okay.
Nikaa pale mwaka wa kwanza, kakaa mwaka wa pili. Sikuwa sitaki kabisa uraia. Kila nikikumbuka nyuma naumia. Hata nafikiria sasa hata nikitoka huko nitaanzia wapi? Mfumo mzima wa maisha nimeharibu. Hakuna anayenitaka. Nimeshaharibu CV zote, nimejishusha thamani. Na kila ninapotoka nje napata woga. Kawa nikaendelea tu kuendelea kukaa soba kuwasaidia wenzangu. Nikaendelea kuwasaidia wenzangu mpaka ilipofikia hatua kapata nguvu, nikakutana na mwenzangu ambaye alinipokea pale, Ali Ahmed Do. Tukaweza kuanzisha na sisi ndio kituo chetu ambacho ndio iko MRC. Kwa hiyo toka nilivyoingia ndani ya soba sikuweza kutoka soba, na nikaendelea tena kuendelea na kazi soba, na niko tayari kuendelea mpaka nakufa ili niweze kuwasaidia wenzangu.
Yeah.
Kwa namna moja au nyingine naweza nikasema pengine Mwenyezi Mungu aliweza kunipitisha kule, leo hii niweze kuwasaidia wale watu ambao wameingia katika janga hili.
Asante. Na turudi sasa kwa Najma.
Ndio. Ndio.
Tunataka tufahamu hapa visababishi ambavyo vilikuwa vinachochea wao wakaingia, maana kuna sababu zile, wengine ni msongo wa mawazo, mwingine ni makundi rika. Najma, maisha yako awali yalikuwaje na visababishi gani vilikupeleka katika hali hii ambayo umetusimulia?
Mwanzo kabla sijatumia, sijaingia katika uraibu, nilikuwa mtoto mzuri sana. Nilikuwa mtoto msikivu sana. Lakini unajua shule kuna watoto tofauti tofauti wana tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo wale rafiki zangu ambao nilikuwa mimi nimewachagua kuwa rafiki zangu walikuwa sio rafiki salama kwangu, kwa sababu walikuwa wanavuta bangi. Na mimi ndo walikuwa rafiki zangu, na nyumbani wazazi wangu walikuwa wananiambia, je, tafuta marafiki wazuri ambao watakushauri mtoto wetu uweze kusoma vizuri, uweze kutusaidia. Sio unatafuta rafiki wanakuambia uende mkavute bangi. Kiukweli nilikuwa sipendi marafiki wa kike. Rafiki zangu wote walikuwa wanaume, kwa sababu mimi nilikuwa mkorofi. Kwa hiyo nikajikuta wale rafiki zangu wa kiume tukitoka muda wa break shule, najikuta tunaenda tunavuta bangi. Kwa hiyo nikajikuta nimeingia katika hayo maharibiko kwa sababu ya makundi.
Na wala sio ugumu wa maisha au sijui stress ulipata, ni makundi.
Yeah.
Haya, kwa upande wa kaka yetu Musa, wewe vichocheo vilikuwa nini?
Mimi vichocheo ni makundi, kuiga, kukopi na kupesti.
Licha ya kwamba ulikuwa kwenye familia ambayo inazingatia maadili ya Kiislamu.
Lazima maadili. Yeah. Lakini na vile vile katika haya maradhi ya uraibu, haya ni maradhi ya uraibu. Haya maradhi yapo ndani sana, yani ukiyazungumzia. Unaweza ukawa umeanza nayo ukiwa bado mtoto, lakini ukawa unaonekana kabisa una vijitabia kabisa vya uraibu. Yaani kuja kutumia ni hitimisho tu la kujionyesha lile maradhi kuonekana dhahiri, kwa sababu unaweza kukuta una watoto wawili au watoto wawili mfano. Tabia za mtoto huyu na tabia za mtoto huyu unapoziangalia toka utotoni unaziona ziko tofauti. Unaweza ukawapa maandazi ya mawili na huyu maandazi mawili, lakini huyu mmoja atataka ana andazi la yule lingine, yeye awe na matatu. Basi ujue katika mtoto yule pale kuna tatizo, na ukuaji wake atakavyokuwa anazidi kukua, ukiangalia kuna vijitabia utaviona tofauti vya huyu na huyu, basi ujue yule mtoto ana uraibu.
Kwa hiyo kwa upande wenu ni wewe ulikuwa kaka mkubwa, mtoto wa kwanza,
Yeah. Mimi mtoto wa tatu, lakini kuna wadogo zangu tulikuwa saba.
mtoto wa tatu, mkiwa saba. Wewe tofauti, tabia gani ambazo unazikumbuka utotoni zilikuwa zikikutofautisha na wenzako katika upande wa mienendo?
Na kuna wengine wanasema labda zinahusisha, wengine wanaona kama kuna namna yote inaweza zikahusisha na nguvu hata za giza, kwamba unakuwa haujitambui.
Mimi wakati nikutoka niko mdogo, kwanza mimi nilikuwa sipendi shule.
Ndio.
Mara nyingi ile kwenda shule, tulisoma shule moja Mbuyuni, shule ya msingi iko karibu na fence ya Sokoine University. Mara nyingi nilikuwa nakwenda kule kuangalia wanyama wanyama nini, muda wa kurudi shule na mimi narudi. Kwa vile vijitabia nilivianza navyo tokea zamani. Lakini wadogo zangu wote walikuwa wanakwenda shule vizuri. Kwa hata madrasa mimi nilikuwa nakwenda madrasa, lakini nilikuwa napenda sana kwenda madrasa kipindi cha dufu, siku dufu.
Unajua kuna msosi pale.
Hivyo kuna msosi na nini ndio nilikuwa nakwenda. Japokuwa hata nilikuwa nikipigwa sana. Nakumbuka hata nilipokwenda sekondari sikuweza kumaliza yani Rwanda Secondary School Lushoto. Sikuweza kumaliza. Kwa hiyo vyote ni vijitabia ambavyo mimi nilikuwa tofauti na wadogo zangu. Kwa hiyo hata kuingia katika makundi yale kutokana na ujuaji wangu mwingi sana. Na ndio maana unaambiwa kuwa mjinga leo uwe mjanja kesho. Na wajanja wengi wa jana na ndio tumekuwa wajinga leo. Umeelewa nadhani eh?
Hapo nimekuelewa. Sasa vile sababu za kuwa na hivi vijitabia umeweza kuzibaini?
Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Kuna wengine hadi wanahisi labda huyu mtoto atakuwa amerogwa, afanye nini nini nini, huwa vinatokea vile.
Wengi mara nyingi mimi nilipelekwa, nilishasomewa dua, nilishapelekwa kwa waganga kienyeji. Mganga kienyeji yeye anapiga tunguli pale, mimi akili yangu nawaza simu yake nikwapue niondoke.
Toba.
Nacheka kama mazuri lakini
Kwa hiyo mimi nilikuwa na tatizo ambalo sio la kuombewa, nilikuwa na tatizo sio la hospitali.
ndio.
Maneno nadhani nilikuwa na tatizo la kuweza kukaa ndani ya sober house.
Ndio.
Pale ndani ya sober house kuna kuwa na watu ambao tayari na wao walikuwa na tatizo kama langu.
Ndio mnaweza mkaelewana.
Tukaweza tukaelewana. Kwa hiyo yule sasa ndo ana uwezo mimi wa kuweza kunisaidia mimi. Katika sehemu zote nimepita nakuta tofauti. Japokuwa sasa hivi ndani ya Sober House waraibu wengi sasa hivi, waunga ni wachache sana. Sasa hivi imekuwa tatizo kubwa ni pombe kupitiliza na bangi. Na watu wengi wamepoteza kazi, watu wengi elimu zao zimepotea kwa ajili ya pombe. Watu wana elimu zao, watu wana hela zao, lakini wengi na wote ni waraibu. Tunapozungumzia uraibu sio munga tu. Tatizo kubwa sana. Watu wanafilisika.
Ndio. Tuje kwa Najma. Najma, wakati ukiwa mdogo wewe ulikuwa una ndoto gani? Ama ukikaa na mama ama ukiulizwa na mwalimu darasani, ulikuwa unatamani kuwa nani hapo mbeleni?
Nilikuwa natamani kuwa daktari.
Daktari.
Yeah.
Ndio. Na ulipoanza sasa kuwa katika na urafiki nao, kuwa kwenye makundi, marafiki, wazazi wanakukanya, haukuwa unaogopa sasa kuipoteza ndoto yako kubwa ya kuwa daktari?
Kiukweli nilikuwa nikishavuta bangi, yani mimi naona nitafika tu huko ambapo nilikuwa nataka ndoto yangu itakamilika, kwa sababu nilikuwa sijui kwamba hii bangi itakuwa tatizo kwangu. Sababu nilikuwa navuta tu kwamba kama starehe. Lakini na unajua bangi unapovuta unakuwa unajidanganya. Naona mimi nitaweza. Sometimes siingii darasani. Akili zangu tu nikishavuta bangi zinanituma wewe ampe mtu daftari ili akuandikie afa kupeleke kwa mwalimu saini, akusaishie. Kwa hata nikirudi nyumbani nikionyesha madaftari mama anajua huyu kaandika na kasaishiwa. Kumbe mimi sija darasani tangia saa 4 niko zangu huko maskani naenda kuvuta bangi. Yeah. Na kiukweli kama tangia mwanzo ningejua kwamba nitaziharibu ndoto zangu, kiukweli nisingetumia kitu chochote, kwa sababu sasa hivi niko na maumivu sana. Kwa sababu wadogo zangu wamesoma, mimi sijasoma, nimekataa shule. Na mimi nimesha form 2.
Uliishia darasa la ngapi? Form 2.
Yeah.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 2007.
Ilikuwa 2007.
Haya, sawa. Magolanga Shagembe, Rais wa Chama cha Wanasaikolojia Tanzania. Nimekusikia ukiwasikiliza kwa makini hapa. Kuna muda ulikuwa unatikisa kichwa, kuna muda ulikuwa unarudi kwenye notebook yako kuandika hapo. Tuambie sasa, kuna sababu za kisaikolojia ambazo zinasababisha mtu kujikuta katika uraibu wa kitu fulani. Wamezungumza uraibu sio wa unga tu, na kuna njia za kisaikolojia za kutatua hili tatizo la mtu kujikuta anaingia kwenye uraibu.
Asante Messi, David, Musa pamoja na Najima. Labda nianze kwa kujitambulisha. Naitwa Magolanga Shagembe, mwadhiri msaidizi kitengo cha saikolojia cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia na rais wa Chama cha Wanasaikolojia Tanzania. Kwanza niwapongeze kwa hiki ambacho kimefanyika siku ya leo, kwa sababu ni sehemu pia, kwa mfano sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni sehemu ya wajibu wetu huduma kwa jamii, kwa maana ya kutoa elimu, kama ambavyo tu nitoe tu taarifa kwamba mpaka tulipo hapa tunaadhimisha miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na mimi kwa sababu ninatokea ndaki ya sayansi za jamii, tumeweza kufikia kwenye hiki kituo cha Muungano ambapo akina Najima na Musa wanatokea, tukazungumza nao kuhusiana na mambo ya afya ya akili pamoja na masuala ya uraibu. Kwa kweli ni mambo mengi ambayo ni ya kujifunza, ambayo mengi hayo pia wamepata kuyaelezea hapa. Labda nikirudi tu kwenye swali lako sasa kwamba ni kipi ambacho kinawafanya watu wanafika kwenye uraibu. Najima na Musa niwapongeze sana kwa sababu wameeleza vizuri sana ambavyo pengine ningevizungumza mimi, anayetutazama na kutusikiliza angesema tu labda huyu naye anazungumza labda yanatoka kwenye vitabu tu, ila ambacho yametoka kwa Musa na Najima ndo uhalisia ambao upo kwenye jamii zetu. Kwa hiyo sababu zinakuwepo, zipo nyingi. Kwanza itambulike kwamba uraibu au madawa ya kulevya haimaanishi tu unga. Ni kitu chochote kile ambacho sio chakula ambacho mtu akikitumia au kikiingia mwilini kwake kinaenda kufanya mabadiliko kwenye mwili, kwenye namna anavyofikiri, anavyohisi, lakini pia na matendo yake kwa ujumla.
Kwamba kila ambacho kinabadilishwa ndani ya mwili ndicho ambacho tunakuja tunaona matendo kwa nje. Anadokoa, anakaba watu, yani ambao sasa sisi tunachukulia kwamba huyu na pengine tunatumia majina mabaya ya kumnyanyapaa, kumbe kama ambavyo wamezungumza, kinachokuwa kinamwendesha yeye ni kila ambacho kakiweka ndani ya mwili wake, aidha kwa kuvuta, kwa kujidunga au yani kwa namna yoyote ile, kwa kunywa.
Kwa kunywa,
Umeona? Kwa hiyo na madawa ya kulevya sio unga tu kama ambavyo wamesema, pombe, sigara pamoja na mengine mengi sasa ambayo kabla mtu hajafika kwenye uraibu anaanza kwenye kutumia. Umeona? Kadri anapotumia sasa, akishafika kwenye uraibu, maana yake huyo mtu anatumia hayo madawa ili kujitibu. Yaani ile furaha ambayo, ile raha aliyoifuata mara ya kwanza hawezi kuipata tena, kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba, na nadhani hata akina Najima na Musa wanaweza kuja kututhibitishia baadaye kwamba watumiaji au wenye uraibu wa madawa ya kulevya, ile vile wanavyojisikia wanapotumia mara ya kwanza huwa hawaji kujisikia tena kamwe kwenye maisha yao. Musa na Najima watatuthibitishia kama hili lina ukweli wa sababu wao ni wahusika. Sasa kinachotokea sasa, anapotumia mara ya kwanza anaendelea kutumia akiwa anaitafuta ile burudani au ile raha aliyoipata mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo kadri anavyoendelea kuitafuta, inafikia hatua sasa tatizo linazidi kukoma, inafikia hatua sasa hata yeye anaanza, yani hajisikii vizuri akitumia, ila sasa kwa sababu mwili wake ulishazoea, yani yeye anachukulia yale madawa ni yani kama yani ambaye hatumia na anaona umuhimu kama chakula, maji. Mtumiaji wa madawa aliyefika kwenye uraibu, yeye ni bora asile ila aweze kutumia dawa, sababu anatumia dawa ili aweze kufanya nini? Kujitibu, yani kuondoa ile hali ya ambayo anajisikia vibaya ili ajisikie vizuri. Sasa nini vinasababisha? Watumiaji wengi au watu wengi ambao wamesha kwenye uraibu mara nyingi wanajikutaka wanaanza kutumia dawa kama sehemu ya kwenda kupima, kuona kuna nini. Yani ana si una si yapo na hasasa kama ana access ya kuyafikia, anataka aonje, ajaribu, yani kwamba kuna kitu gani.
ajaribu.
Lakini sambamba na hilo, wengine wanajikuta wanatumia kwa sababu pia ya marafiki au makundirika, kwa sababu mara nyingi uraibu au tatizo la uraibu au matumizi ya madawa ya kulevya kwa ujumla yanaanza kwenye umri mdogo sana. Sasa mara nyingi kwa sababu wanaotumia wana mbinu nyingi za kuficha. Najima na Musa ametuelezea vizuri namna ambavyo familia zao zilivyokuwa ni zina maadili. Kwa hiyo ni ujumbe pia kwa anayetutazama sasa hivi kwamba unaweza ukawa wewe kwenye familia mna maadili mazuri, mnasali, mnaenda kanisani na msikitini, lakini haimaanishi kwamba kufanya tu hicho ni kinga ya watoto kuingia kwenye makundi. Kuna wajibu wa ziada ambapo kama wazazi na walezi wanapaswa kufanya kwa sababu kuna haya makundi, kwa sababu watoto hasasa kabla hawajaenda shule wanatumia muda mwingi nyumbani. Wakishatoka pale, wakishaenda kule mashuleni, wanakutana na vijana wa tabia au na watoto wenzao wa tabia tofauti tofauti, hata wakienda mtaani kucheza. Kwa hiyo kule kinachofanyika kule sasa, wengine wanaweza kukuta wakakutana na marafiki ambao wanatumia madawa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya umri inaingia pia sababu ya kwanza kwamba huyu naye anaona rafiki zake wanatumia na wanajisikia vizuri pengine, au akiwao au anamwambia mimi bwana nafanya vizuri kwenye hili kwa sababu kuna kakitu huwa ninatumia. Story ya Najima imeelezea vizuri alivyo yule mwanaume wake alivyomshawishi. Akawa anampa bangi, kumbe mle yeye amechanganya na vitu vingine. Kwa hiyo hata watoto ambao wanatumia hivyo unaweza kukuta anakupa labda pipi, kumbe hiyo pipi anampa mtoto mwenzake amechanganya na vitu vingine. Kwa hiyo sasa, lakini kitu kingine inakuwaga ni kisaikolojia. Watumiaji wengi wa madawa ya kulevya huwa wanaanza kama sehemu ya kuepuka maumivu fulani. Yale maumivu inawezekana yani yamesababishwa na mazingira anayoishi, au inawezekana ana matatizo ya kisaikolojia au ana tatizo la kisaikolojia au tatizo lolote ile kwenye afya yake ya akili. Mfano anasonona au ana msongo wa mawazo.
Kwa sababu sasa kwa kukosa namna nzuri ya kukabiliana na yale maumivu, mwingine anafikiri kwamba akitumia madawa anaweza kuondokana na yale maumivu anayoyapitia. Kwa sasa anaanza kutumia, ni kweli akitumia anapata, anajisikia ni kweli bwana, nilivyotumia nilijisikia vizuri. Kwa hiyo anajikuta akili anaifundisha akili kwamba siku anapopitia maumivu fulani anatafuta hicho kitu ambacho alikitumia kikamsaulisha yale maumivu. Kwa hiyo mara nyingi hivyo vitu ndivyo ambavyo vinachangia, lakini kitu kingine ni ule upatikanaji, sababu kama madawa hayapatikani maana yake sasa hata mtu ambaye hajawahi kuyatumia sio rahisi kuweza kufanya nini, kuyapata. Lakini sasa inapotokea yanapatikana, hata kama ni kwa kificho, wale wanaotumia wakishajua yanapatikana wapi wanaenda. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha mtu atumie madawa ya kulevya, hali ambayo sasa akiendelea kutumia inaenda hadi inafikia kwenye hatua ambapo anaingia kwenye uraibu, ambapo sasa anatumia yale madawa ili yani kama tiba. Yani asipotumia hawezi kuwa sawa. Ndio maana ukimpa chochote, Musa ameelezea kwa akipewa hata hela akanunue kuni, yeye cha kwanza unaona kuni sio cha muhimu, lakini cha muhimu ni lazima apate zile nini, zile dawa. Ni kwa sababu bila kupata ile dawa yeye hawezi kujisikia vizuri. Kwa hiyo hivyo ndio visababishi vikubwa ambavyo kisaikolojia.
Haya, elimu tumeipata hapa.
Ndio.
Sasa turudi kwa upande wa Musa na Najma, Kwa sababu tunataka watu na wazazi wanaotutazama wajifunze.
Ndio.
Sasa mzazi anatakiwa afanye nini ili mtoto wake asitumbukie katika hili wimbi la uraibu, au hata jamii kwa wale watoto wanaozunguka, kwa sababu na uhakika kuna ambao walikuwa wanawaona na hawawasaidii, kama ni kuwa expose tunasema kuwafichua, kwa sababu yale maskani yale kuna watu wanayamiliki, hayakuwa maskani ya watoto.
Ndio.
Sasa ni jamii kushirikiana na wazazi, tunafanyaje watoto wadogo zetu na wenyewe wasitumbukie kwenye hili wimbi?
Kwanza mfano kwa sasa hivi hii teknolojia inavyozidi kukua, kuna uraibu mwingine umezaliwa. Uraibu wa smartphone unasababisha kuwa na malezi mabovu kwa watoto. Unajikuta mtu na mkewe walikuwa wana maisha mazuri, malezi mazuri kwa watoto zao. Ukirudi mtoto anamkagua madaftari yake vizuri, vipi, umekoga safi, umekula, homework iko wapi, wanafanya nini? Lakini siku hadi siku mama anajikuta tayari ameingia ndani ya uraibu wa smartphone. Smartphone na uraibu. Usikii la bila kuingia Instagram, kuingia Facebook, kuingia Twitter, kuingia wapi. Umerudi nyumbani, mama yupo kwenye soketi ile, kwenye kochi, baba yupo kitandani, huyu yuko Twitter, huyu yuko Instagram, watoto wamerudi, hana habari na watoto. Tayari kuna kitu ambacho kimeingia ndani ya nafsi yake bila kushika ile asikila.
Ndio. Sasa mahususi kwa huu uraibu wa madawa ya kulevya, sigara, bangi, mzazi na jamii inaweza ikafanya nini? Yaani kwa kutumia uzoefu, kwa kutumia na tuseme maisha yako ya nyuma, unadhani ni wapi jamii ilipaswa kufanya kazi sana? Yaani kuna sehemu licha ya kujilaumu, lakini kuna sehemu unasema na mimi kuna sehemu naitupia lawama jamii yangu.
Mimi sehemu naitupia lawama serikali.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa nini?
Yeah. Swali zuri sana. Serikali kwanza inapaswa kuua soko.
Ndio.
Wataua soko vipi? Serikali itaua soko kwa kuweza kuwasaidia wale wanaotumia. Mimi nadhani kama watu wanaotumia watakuwa wamepungua kabisa, mimi nadhani wewe huwezi kutoa unga huko ukaleta hapa, utamuuzia nani? Sawa, huku wanashika wanauza, na huku wale watu wanaotumia wasiwanyanyapae, wawasaidie. Wakishapungua wale, nadhani hata maskani zitapungua, hata wale wanaoagiza sasa watakuwa waleti. Sasa utaleta utamuzia nani na wanunuaji hawapo? Hiyo ndio njia kubwa.
Sasa hivi tumeona kuna wimbi la Panya Road.
Na wengi wakiwa kati ya miaka 11, 12, 13, 14 hadi 18 wakiwa wanajihusisha na vitu ambavyo wanatajwa kutumia ni pamoja na bangi, madawa ya kulevya na gundi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Tunaweza tukafanyeje kwa watoto? Kwa sababu tunaona sasa wao wanachipukia, pengine idadi ya watu wazima wanaotumia, sina utafiti maalum, lakini naona sio wengi sana kuliko hii idadi ambayo unakuta stendi kwenye vituo. Naona kama ni vijana wadogo. Tunaweza tukafanya nini huko kwa kutushirikisha ulivyokuwa mdogo, nadhani ingefanyika nini huko mapema?
Mapema.
Malezi. Unajua watoto mpaka anaingia katika panyarodi sijui nini, malezi mabaya.
Malezi mabaya.
Malezi mabaya. Unaelewa eh?
Ndio.
Na kama sasa hivi kuna sijui kuka, sijui double kiki. Eh? Kwa hiyo mtu anakunywa, kanywa kuka. Maana mwanzo wamekataza viroba.
Viroba, ndio.
Hakuna kilichofanyika. Watu wanapaki sasa kwenye kuka. Ukiangalia ile double kick ina nani 40.
Alcohol.
Alcohol 40. Sasa jifikiri mtoto mdogo anachukua kile cha kwanza, kakipeleka cha pili, kakipeleka, amekunywa bia ngapi? Bia moja na alcohol 4. Kutoka hapo anapiga na bange. Atakosa kuwa panya rodi.
Kwa hiyo issue ya malezi.
Kwa tujitahidi katika malezi.
Malezi. Na ndio maana mimi nataka katika hiyo smartphone nakwambia wewe unasahau kumlea yule mtoto.
Najma.
Kwa hiyo yule mtoto mwisho wake hamna maangalizo ya mtoto. Kwa hiyo yule mtoto atakuwa anafanya vitu vya ajabu. Wewe akili yako haipo tena kwa mtoto. Wewe utakopo wewe kwa hiyo hata ndoa yenyewe inaweza.
Najma, unaona tunamsaidiaje huyu kijana?
Kikubwa kama alivyosema Kambaya hapa, malezi. Unajua mama ukiwa unamuonesha mwanao malezi bora, wachache sana ambao wanaharibika. Unajua kwa sababu kama mimi sometimes naweza kusema nayo malezi yangu yamechangia, kwa sababu mimi nimelelewa na bibi. Kwa hiyo nilikuwa nikitaka kufanya kitu, wajomba zangu wananipiga, lakini bibi alikuwa anasema mwacheni mjukuu wangu. Kwa hiyo hata nikikatazwa kufanya kile kitu siwezi kusema sifanyi, nitakifanya tena kile kile. Sinajua huku kuna mtetezi wangu. Bwana huyu hataki kwenda shule. Bibi anaambiwa mwacheni mjukuu wangu asiende shule, leo anaumwa. Na mimi nitaweza kusingizia naumwa kwa sababu sinaona malezi hayaeleweki. Kwa hiyo kama mimi mama nikitaka kumsaidia mwanangu, basi nimuoneshe malezi bora.
Asante.
Mwanangu, hiki si kitu kizuri. Mwanangu fanya hivi hivi hivi, kwa sababu wewe mzazi ndio unaweza kumuongoza mwanao akawa mtoto mzuri au mtoto mbaya.
Asante. Tumebakiza dakika 2 tu hapa. Mwanasaikolojia, unaiambia nini jamii kusaidia hawa vijana ambao wanachipukia ili wasifikie hii hatua?
Asante Miss. Nadhani cha kwanza kabisa ni kwamba kila mzazi anatakiwa kuwa sehemu ya maisha ya mtoto wake. Usiishie kutoa mahitaji tu ukaacha kutenga muda ili uweze kumfahamu mtoto wako vizuri. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, kwa wale ambao kuna watu ambao wameathirika na madawa ya kulevya, wawatafutie msaada wa kitaalamu, wapeleke mahospitalini na sehemu mbalimbali ambapo watapata wataalamu wa afya ya akili pamoja na msaada wa kisaikolojia ili waweze kusaidiwa kuondokana na kwa sababu inawezekana. Inawezekana mtu alishafika kule, lakini inawezekana pia kutoka. Ndio maana tuna ndugu zetu hapa leo ambao wamesaidiwa na mpaka leo wamefikia kwenye hatua hii. Lakini kingine sasa, tafiti ziendelee kufanyika kuhusiana na masuala ya uraibu na namna ambavyo tunaweza tukakabiliana nao katika mazingira yetu ya Kitanzania, sababu dunia inabadilika. Sisi tunaotoka sayansi ya jamii tunaamini jamii na yenyewe inabadilika. Kwa hiyo na tabia zinaenda zinabadilika. Kwa hiyo tuendelee kufanya tafiti ili tuweze kufikia kwenye hatua ambayo ni nzuri kukabiliana na ile tatizo la uraibu.
Asante sana, tuendelee kufanya tafiti. Tunashukuru sana kwa kuwa nanyi hapa, Musa pamoja na Najma pamoja na mwanasaikolojia wetu, na bila shaka tumepata funzo zuri sana.